Ni vita ilionekana mbinguni. Ezekieli anasemaje? Rudia andiko.
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Kila jiwe la thamani ilikuwa kifuniko chako.
akiki na yakuti manjano,
Akiki na yakuti. Siku ya leo unajifunika na pamba. Hizi nguo zetu zimetoka kwa pamba. Yeye alikuwa amejifunika na mawe ya thamani ambayo majina yake ndio inaitwa akiki na ingani nyingine, msomaji, yakuti na majano na almasi
yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu.
na zabarajadi. Twende, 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 twende
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
na dhahabu na nini nyingine, msemaji?
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako,
Kazi ya matari, kazi ya matari na nini nyingine, na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Kwa hivyo tunaonyesha kwamba huyu malaika alikuwa na muziki ndani yake. Alipokuwa anaongoza kwaya ya mbinguni, tayari kinanda kilikuwa ndani yake. Alikuwa malaika wa ajabu, alikuwa anapendeza, alikuwa na kwako mafuta ufunikae.
Nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Oh, nami nilikuweka. Mungu mwenyewe ndiye anasema maneno hayo. Alimuweka huyu malaika awe nini? Juu ya mlima mtakatifu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Na tujue ya kwamba mlima wa Mungu ni nyumba ya Mungu ama ni kanisa la Mungu. Kwa hivyo shetani huyu ama malaika huyu ambaye alikuwa anaitwa Lucifer aliwekwa ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya hekalu la Mungu. Kwa hivyo tunaona uzuri ambao aliweza kuwa nao. Endelea msomaji.
Nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Twende.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu hata njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Mungu aliumba kiumbe hiki, alikuwa mkamilifu tangu mwanzo, tangu alipoumbwa alikuwa amekamilika, hakuwa na mawaa, hakukuwa na uovu wowote. Mungu aliumba dunia hii ikiwa salama, akaumba mbinguni ikiwa salama. Uumbaji wa Mungu haikuwa na kasoro yoyote. Endelea msomaji.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hivyo uovu ulionekana ndani ya malaika, malaika aliyeumbwa akiwa mkamilifu. Endelea msomaji.
Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Twende. Nawe umetenda dhambi, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu,
nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Wakati huu malaika amekataa, amedhihaki Mungu na kusema ya kwamba sheria za Mungu si halali, na yeye mwenyewe akaamua kutotii sheria hizo. Endelea msomaji.
nami nimekuangamiza,
Mungu anasema ya kwamba nami nimekutoa katika huo mlima mtakatifu, nami nimekuangusha chini, nami nimekuangamiza. Endelea.
ewe kerubi ufunikaye.
Kerubi ufunikayo. Kitabu kile cha Isaia, Isaia 14 kuanzia 12.
14:12 Isaya, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Isaya anaonyeshwa huyu malaika ambaye ni muasi sasa, ambaye ameweza kupinga serikali ya mbinguni. Unajua hapa Kenya ukianzisha upinzani na uweze kutaka kupindua serikali hii ya Kenya, wale ambao walikuwa wakati wa 82 walijua ni nini kiliendelea 1882, wakati mtu mmoja aliamua moyoni mwake kuingia katika parish, aweze kuingia katika State House, na alikuwa anataka aingilie katika mlango wa nyuma. Kwa hivyo alikuwa anataka ambadilishe, alete maangamizo kwa kiongozi ambaye alikuwa anatawala, na kwa hivyo alikuwa anataka apindue serikali ya duniani kupitia kwa mlango wa nyuma. Huyu naye kiumbe ambaye ni shetani Alitaka hivyo, alikuwa anataka abadilishe serikali ya mbinguni. Endelea msomaji.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa,
ewe uliyeangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Sikia sasa, ile dhambi ambayo shetani ilimfanya afukuze mbinguni, sasa ndio hii. Alianza kusema moyoni mwake, akasema aje?
nitapanda mpaka mbinguni,
Nitapanda mpaka mbinguni, japo ya kwamba ameumbwa, japo ya kwamba akiwa anapendeza, ameumbwa kwa uzuri wote, ameumbwa akiwa amekamilika, bado hakutosheka, bado hakutosheka na ile cheo ambayo alikuwa amepewa. Alitaka kuinua kiti chake na ili aweze kufanana na Mwenyezi Mungu. Endelea msomaji.
nitapanda mpaka mbinguni,
Alisema ya kwamba nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nami nitaketi katika juu ya mlima wa mkutano, mlima ambao ni Mungu Baba peke yake na Mwana walikuwa wanakaa, na yeye akataka kuwa katika sehemu ile, akataka kufanana na Mwenyezi Mungu. Alikuwa anataka abadilishe serikali za mbinguni, lakini hilo halikuwezekana kwake. Endelea msomaji.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Hey,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitafanana na yeye aliye juu.
nitafanana na yeye aliye juu. Imagine hiki ni kikiumbe ambacho Mungu alikiumba, kwa sababu kitabu cha Mwanzo inasemaje? Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Mwanzo 1:1, na ushikilie tu hapo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukiendelea hapo nchi iliumbwa, na kwa hivyo mbinguni kuliumbwa na wale malaika wa Mungu waliumbwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu malaika naye aliweza kuumbwa, lakini ameazimu moyoni mwake ya kwamba anataka kuwa muumba, anataka kufanana na Mwenyezi Mungu, anataka achukue mali ya Mwenyezi Mungu na awe sasa ndiye Mungu, lakini hilo halikuwezekana kwake. Endelea msomaji. Ezekieli, Isaia.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitafanana na yeye aliye juu,
nitafanana na yeye aliye juu.
lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Mungu anasema kwamba umeazimu moyoni mwako kufanana na mimi, lakini anaambiwa kwamba utashushwa hadi wapi, msomaji?
mpaka kuzimu, mpaka pembe za simo.
Hadi kuzimu,
Wao wakuonao watakukazia macho,
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana.
watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia?
Asante sana. Vita ilipopigana mbinguni, huyu malaika alipokuwa anataka kupindua serikali ya mbinguni haikuwezekana, aliweza kutupwa duniani, na kwa hivyo vita ikahamishwa mbinguni ikakuja hapa duniani. Alidhihaki kwamba Mungu si Mungu wa upendo, na Mungu alipoumba dunia hii aliumba ili aonyeshe upendo wake kwa wanadamu, na ndiposa tunaona ya kwamba dunia hii ni majibu ya Mungu kwa viumbe vingine, ya kwamba jinsi upendo wake ulivyo, na akaumba familia ili kuonyesha upendo wake jinsi ulivyo. Msemaji,
Naam.
Ufunuo 12 fungu la 12.
12:12 Ufunuo
Twende.
inasema
Inasemaje?
12:12 Ufunuo.
Soma.
Kwa hiyo shangilieni
Kwa hivyo shangilieni enyi mbingu,
nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari,
ole wa nchi na bahari,
kwa maana imeshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
kwa maana yule Ibilisi ameshuka Kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Endelea.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Asante sana. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba ole ni wa nchi, kwa kuwa ametupwa kwetu msitaki wetu ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Vita ikahamishwa kutoka mbinguni na ikaingia duniani. Wacha tuone jinsi ilivyoingia duniani. Mungu alipomuumba mwanadamu katika kitabu kile cha Mwanzo 2 fungu lake ni la 7, kuanzia hapo.
2:7 Mwanzo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akapumzilia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Tena
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake humo mtu aliyomfanya.
Mungu alitengenezea mwanadamu bustani ya Edeni na akaweza kuhifadhi mwanadamu pale. Endelea.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Tena.
Ukatoka mto katika Edeni na kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kwa vichwa vinne.
Tena. Asante sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alipoumba dunia hii aliumba wanadamu na akaumba Adamu na mkewe Hawa na akamhifadhi ndani ya dunia hii, na alipomuumba akampa nini? Akampa kitu kinaitwa maagizo. Maagizo hayo fika 16.
2:16 Mwanzo. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza mwanadamu akisema maneno haya:
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Japo ya kwamba Mungu ameumba dunia, ameumba bustani ya Edeni iliyokuwa nzuri, ambapo ni makao ya Adamu na Hawa. Wangekaa hapo kwa furaha, wangekula chochote ambacho wangehitaji. Lakini Mungu akamwambia kwamba matunda yote unaweza kula, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa nini, msomaji?
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa maana wakati utakapokula matunda ya mti huo, jambo lilikuwa ni moja tu, utakufa, na sio kufa tu, utakufa hakika. Na Mungu amesema maneno hayo, akasema kwamba ikiwa mwanadamu angekataa kutii sauti ya Mungu na aweze kula mti huu ambao aliuweka pale, hakika mwanadamu angeangamia. Sasa watu wanauliza swali, ni kwa nini basi Mungu akaweka mti huu katika bustani ya Edeni? Ni kwa nini? Watu wanajiuliza maswali. Lakini mti huu ulikuwa unawakilisha uovu, kwa sababu vita vimepigana mbinguni na shetani ameteremshwa duniani. Mti huu ulikuwa unawakilisha upande wa yule mwovu, na kwa hivyo Mungu aliweza kuwapa mashauri ya kwamba wakati mtakula mti huu, jambo la kwanza mtakufa. Jambo lingine, mti huu ulikuwa unawakilisha uovu, wangepata magonjwa ikiwa wangekula mti huo, wangepata kukufa ikiwa wangekula mti huo, wangepata taabu nyingi na shida nyingi. Na kwa hivyo Mungu akawaambia kwamba msile mti huo, kwa sababu wakati mtakula mtakufa hakika. Lakini walishauriwa wakule mti wa uzima, wangeishi milele bila dhambi, wangeishi milele bila kifo, wangeishi milele bila magonjwa, wangeishi milele bila shida yoyote ambayo inapata wanadamu siku ya leo. Kwa hivyo Mungu ni upendo wake, alipoumba mwanadamu alionyesha upendo wake, na mti wa uzima ulikuwa unawakilisha Yesu Kristo. Na kwa hivyo walikuwa wamjue Mungu peke yake, walikuwa wamjue Yesu peke yake kupitia mti huu. Lakini wacha tuone, je, mwanadamu aliweza kutii? Mwanadamu aliweza kutii? 3:1 kuendelea inasemaje?
3:1 Mwanzo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Maandiko inaanzia kusema kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote ambao Mwenyezi Mungu aliyowaumba. Endelea.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke. Zamani zile wanyama wangeongea na wanadamu na wasikilizane. Hiyo ni hekima ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya dhambi. Kwa hivyo wangezungumza na wanyama. Na hapa tunaona ya kwamba Hawa wanazungumza na anazungumza na nyoka. Hawa anaona ni nyoka ambaye anazungumza na yeye, lakini ndani ya nyoka kuna kiumbe kingine ambacho kiliteremshwa kutoka mbinguni, ambaye ni malaika ambaye aliasi, na kusudi lake ni gani? Wacha tuendelee na andiko, msomaji.
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Jambo la kwanza, shetani sasa amekuja ameweka tashwishi ati hivi ndivyo alisema Bwana Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani.
msile matunda yote ya miti ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Mazungumzo yameanza kati ya shetani na nani mwingine?
na Hawa.
Na Hawa wameanza kuzungumza. Endelea msomaji.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Twende.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Yesu ama Mungu alipoumba mwanadamu alisema ya kwamba wakati mtakula mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika mtakufa. Naye shetani amekuja na ujumbe maalum, ujumbe ambao unakataana na jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema. Anasema ya kwamba hakika mkikula mti huu hamtakufa. Swali linabaki, je, wanadamu hufa siku ya leo?
Naam.
Wanadamu wanaendelea kufa. Kwa hivyo huyu mhubiri wa pili alikuwa ni muongo, alihamisha uongo wake kwa wanadamu alipodanganya dharuri ya malaika mbinguni na kuwaonyesha kwamba sheria za Mungu hazina maana. Sasa amehamisha uongo kwa wanadamu. Endelea msomaji.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayo kula matunda ya mti huo
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba sasa ni shetani anazungumza na mke huyu, anamwambia kwamba Mungu anajua siku ambayo mtakula matunda ya mti huo
mtafunuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
mtafunuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala.
Asante sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wetu waliweza kuanguka. Huyu mama wa mama wote akaweza kuanguka kwa sababu ya kitu kinaitwa appetite. Aliona huu mti unapendeza, aliona huu mti unapendeza kwa chakula, na kwa hivyo akatoa matunda na akaweza kula na akaweza kumupa na mumeo. Vita ikahamishwa duniani, ikahamishwa duniani rasmi kwa kukubali kuzungumza na hiki kiumbe ambacho kiliasi mbinguni. Mungu angependa wanadamu waishi milele na furaha, lakini mwanadamu maamuzi ambayo wanaoamua siku ya leo Mungu haingilii, kwa sababu hayo ndio ameweza kuamua. Lakini tunaona kwamba Adamu na Hawa wangekufa hapo hapo, lakini kwa ajili ya upendo wa Mungu hawakukufa saa hiyo. Upendo wa Mungu akaanzisha ufalme wa neema. Ikiwa wanadamu wataweza kumkubali Mungu, sasa wataweza kuokolewa na hiki kiumbe. Na tunaona ya kwamba Mungu alipoumba Adamu alimpa mamlaka, alimpa uwezo wa kutawala duniani. Msomaji, Mwanzo 1:27.
Naam. 1:27 Mwanzo. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
mwanaume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba. Endelea.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Mungu akawaambia, mkaongezeke, mkaijaze na nchi na kuitiisha,
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi.
Na Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala dunia, amempa mamlaka ya kuongoza dunia hii, akampa taji ya kuwa mfalme mdogo duniani. Lakini taji la mfalme huyu aweze kutawala, shetani ameingia, amemdanganya, na kwa hivyo ile taji ya utawala ikahama kwa Adamu na ikaingia kwake huyu ambaye ni shetani. Na ndiposa tunaona kwamba wakati anamjaribu Yesu kuna maneno haya ambayo anayoyasema. Alinyakua miliki zote za dunia, akanyakua utajiri wote kutoka kwa mikono ya mwanadamu, na yeye mwenyewe akajitwalia yeye mwenyewe. Msomaji, Mathayo 4, kitabu kile cha Mathayo 4 fungu lake ni la 6.
Naam. 4:6 Mathayo inasema, akawaambia.
Inasemaje? Anzia 5.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Kisha Ibilisi akamchukua hadi nini?
Mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu.
Anzia 10.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako.
7 inasemaje?
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Wakati Yesu amebatizwa na kuenda pale jangwani, alichukuliwa na huyu mwovu ili aweze kujaribiwa. Na jaribu hili ambalo lilikuwa ni jaribu la 4, la 3, anasemaje?
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa.
na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa.
Aliyechukua lini na akawa yake. Yeye ni mwizi aliyanyakua kutoka kwa babu zetu ambaye ni Adamu. Aliyechukua kutoka kwa Adamu na Hawa na akaweza kuyapokea. Na sasa anamwambia Yesu ya kwamba haya yote nitakupa wakati utainama na kunisujudia. Na ndiposa unaona siku ya leo watu wengi watafuta mali na watu wengi wameua watoto wao, watu wengi wameua wake zao wakitafuta mali na kuwatoa kafara kwa hiki kiumbe ambacho ni shetani. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea siku ya leo duniani. Sasa watu wanaweza kuuliza ya kwamba ni kwa nini Mungu hakumuua Yesu, hakumuua shetani wakati aliweza kuasi? Kwa nini Mungu hakuweza kumuua? Ikiwa Mungu angemuua shetani wakati aliweza kuasi, viumbe ambavyo wameumbwa duniani wangemtumikia Mungu kwa uoga. Yaani tunaisimulia kwamba kulikuwa kiumbe kingine kilichoasi, na kwa hivyo watu wangekuwa wanamtumikia Mungu kwa hali ya uoga. Sasa Mungu amemuweka shetani hadi siku ya leo ili tabia zake ziweze kuonekana, lakini kuna siku inayokuja ya kuangamizwa kwake. Sasa tabia zake zitakuwa zimeonekana na zitakuwa zimeweza hukumu zake zitakuwa zimekamilika. Na kwa hivyo Mungu akawa na mpango wa kumwokoa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameamua kufa na amekubali hiki kiumbe ambacho kimekataana na Mwenyezi Mungu. Siku ya kesho tutaweza kuingia tuone mpango huu wa Mungu aliyepanga kwa ajili yetu ni mpango gani, na tutaweza kuingia na tuone jinsi unabii ulitabiri kuhusu Mwokozi atakayekuja aweze kuzichukua dhambi za wanadamu wote.
Ili kila mwanadamu atakayemwamini Yesu Kristo asiweze kupotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kuwabariki, na kesho tutaendelea na mafundisho zaidi, tuone ya kwamba duniani hii vita inaendelea, na inapoendelea kati ya wema na ubaya imefika wapi, na jinsi sasa inaendelea kutoka bustani ya Edeni. Kuanzia kesho tutaona jinsi vita hii inavyoendelea na mahali imefika, na mwisho wake tutakuja kuona pia itakuwa wa namna gani. Mungu wetu aweze kuwabariki. Nakaribisha mwalimu wa unabii ili aweze kuendelea, na kabla aweze kuingia tuweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu, ni kwa wema na upendo wako umeruhusu tuweze kuingia ndani ya maandiko matakatifu na kuona jinsi vita vilivyoanzishwa mbinguni. Mungu wetu, ukweli huu umeweka masikioni mwetu ili tuweze kuusikia. Guza roho zetu, na ili neno hili ambalo umesema kwamba wakati litaingia katika maisha yetu litaweza kutuweka huru, ukatuongoza kila mmoja wetu na uandae roho zetu kwa ajili ya kukutana nayo mara ya pili. Uwe nasi na msomaji na mwalimu mwingine anapoingia, umuongoze kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Mapenzi yako yatimizwe kwetu jinsi upendavyo, katika Kristo Yesu tuomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Itabidi mnisaidie hapo sasa ndio tuendelee.
Asante sana.
Itabidi mnisaidie kuingiza hapa. Alafu tutafute ile kamba ya ile sauti pia.
Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ametujalia ili tuweze kuendelea kusikia sauti yake katika viwanja hivi. Siku ya jana tumeendelea kuangalia unabii wa Biblia, maana unabii tuliona ni taa inayotumulikia mahali penye giza. Petro ni wa pili 1:19, mtumishi. Unabii ni jambo ambalo kila mwanadamu ambaye anasikiza anastahili kuufuatilia na kuufahamu. Kwa sababu gani? Utaweza kuelewa.
Hakuna haja ya kufunga hiyo, iko sawa hiyo. Haya, tafuteni hii nyingine ya sauti. Ikiwa stand. Afu iseti.
Petro ni wa pili 1 mstari wake ni wa 19. Maandiko anasema namna gani?
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo. Alafu kwa hiyo maandiko anasema tuko na lile neno la unabii ambalo liko imara zaidi.
Anataka kuweka hapa. Hebu aje. Anashikwa tu. Akishashika kidogo. Hapo iko sawa. Watu wanaona. Ndio iko kubwa sana.
Mtumishi, rudia tena.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Maandiko anasema tuko na lile neno la unabii ambalo liko imara zaidi.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Hey. Sawa. Ehe. Alafu kwa hiyo maandiko anasema tuko na neno la unabii ambalo Biblia inasema liko imara zaidi, na tukiliangalia kama taa ing'aa mahali penye giza, maandiko yanasema tunafanya vyema. Kwa nini? Unabii ni taa inayotumulikia mahali penye giza. Tuliona siku ya jana dunia imeingia katika giza la kiroho. Hivyo basi tukiwa katika giza, ama mwanadamu yote akiwa katika giza, atahitaji taa ama tochi ya kuweza kumulikia. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho, maana watu wako katika giza la kiroho, tunahitaji taa ya kutumulikia na kuweza kujua tutakanyaga wapi, tutaepuka wapi, ili tuweze kupata tumaini. Kwa hiyo unabii wa Biblia, maandiko yanasema ni taa, maana unabii wa Biblia Ni injili ya Yesu Kristo inayookoa, lakini kwa njia ya mifano, maana ndio tabia ya Mungu. Mungu huzungumza kwa mifano ili apate kueleza kweli tofauti tofauti. Mfano, Mungu ametumia vitu vingi kama vile tuliona siku ya jana. Na uelewe jambo moja, ujumbe huu ambao tunahubiri hapa ni ujumbe ambao tuliona ni ujumbe wa wakati. Kipindi chetu tunachoishi tunahitaji ujumbe wa wakati wa kuweza kutumulikia. Mathayo 24 soma mstari wake na 42 ukiteremka taratibu. Ujumbe ambao tunahubiri ni ujumbe wa wakati ambao kila mwanadamu ambaye anasikia sauti hii anastahili kufuatilia tena kwa umakini mkubwa, apate kujua ako wapi, ametoka wapi, na vile vile anaelekea wapi. Maana usipoelewa hivyo utapata ghafla na itakuwa uko katika hatari. Soma mtumishi.
24
42.
24:42 Mathayo.
Ndio maandiko yanatuambia, na usikilize mkaaji wa Migingo, ukiwa mahali popote ulipo, kwa nyumba yako, kwa kazi yako, ama kwa shughuli yote ambayo unafanya, maandiko yanatuambia tukeshe basi.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Na ni kweli hakuna mtu anajua siku Yesu atakayorudi. Kwa hiyo maandiko yanasema tukeshe, maana hatujui siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Kwa hivyo endelea na andiko.
Lakini fahamuni neno hili,
Lakini ukiwa katika kazi yako, ukifanya kazi yako, ukifanya shughuli yako, Yesu anataka ufahamu neno hili gani?
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha,
Sawa. Ndio.
wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Endelea na andiko.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo maandiko yanatushauri.
ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Maandiko yanasema nyinyi wakaaji wa Migingo, jiwekeni tayari.
kwa kuwa katika saa msiyodhani kuwa mwana wa Adamu yuaja.
Hey, endelea.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili,
Yesu anauliza nani yule mtumwa mwenye akili
ambaye bwana wake aliyemweka juu ya nyumba yake
ambaye ni Yesu Kristo amemweka juu ya nyumba yake?
awape watu chakula kwa wakati wake?
Endelea na andiko.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Maandiko anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta akifanya hivyo. Akifanya nini? Akiwapa watu chakula cha wakati. Huu ndio ujumbe wa wakati wetu, ndio chakula cha wakati wetu. Ujumbe wa malaika watatu. Lini mwisho? Nilikuuliza siku ya jana, lini mwisho umeenda kanisani kila siku? Lini mwisho umeenda msikitini kila siku kuswali? Hata umefunga Ramadhani. Ni lini mwisho uliwahi sikia ujumbe wa malaika watatu ukihubiriwa katika sehemu unayofanya ibada? Hata wewe siuangalie uone ule ujumbe ambao uko tofauti. Hata ukiwa kazini mwako siuangalie uone ule ujumbe ulio tofauti. Kwa nini watu hao wanagusa kitu ambacho hatujaisikia Bwana? Ujumbe wa malaika watatu ndio nini? Hii ndio ujumbe wa namna gani? Wewe kazi yako ni kukaribia na kusikiliza. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe wetu wa kizazi hiki. Ujumbe huu unasema nini? Wacha tujikumbushe kidogo tunapoendelea na kuingia katika siku ya leo. Ujumbe huu wa malaika watatu unakusudia nini ama unazungumzia nini? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, mtumishi soma.
Kisha nikaona malaika mwingine
Yohana Patmo anasema aliona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Ndio. Ili awahubirie hao wakao juu ya nchi.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Alafu
Akasema kwa sauti kuu,
na ujumbe wa malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu kitu gani?
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Alafu kwa nini?
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza tuliona siku ya jana, tunajikumbusha kwa labda yule ambaye anasikiza kwa mara ya kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza unabisha dunia yote katika ibada ya kweli, kwa sababu watu walitoka katika ibada ya Mungu, watu walisahau ibada ya Mungu. Mungu aliweka ibada yake, watu wakabuni ibada zao wakiongozwa na yule mwovu shetani, wakabuni ibada zao wakajitungia. Tuliona siku ya jana watu sasa wanafanya ibada, lakini ibada hizi si za Mungu. Lakini maandiko akasema ukiangalia ibada hizo utadhani ziko na namna katika ibada. Pole sana mtumishi, pole, msaidieni huyo. Kwa hivyo ni ibada ambazo wanadamu wamejitungia, sio ibada za Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unabisha dunia yote katika ibada ya kweli, katika ibada ya Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unabisha dunia yote katika ibada ya sawasawa ya Mwenyezi Mungu. Na ndio tumekuja kupiga kelele katika viwanja hivi ili upate kusikia, maana maandiko yananiruhusu nipige kelele. Isaya 58 mstari wa kwanza.
Maandiko yananiruhusu nipige kelele, lakini kelele ya namna gani? Na wewe jiulize, ujumbe huu vile unaosikia, na kweli ni lini mwisho nilisikia ujumbe huu? Maandiko yanaturuhusu tupige kelele hata katika sehemu kama hizi, ili mtu apate kujua yuko wapi, apate kuondoka katika vitu hivyo. Soma mtumishi.
58:1 Isaya.
Hey!
Piga kelele,
Maandiko yananiambia piga kelele.
usiache,
Kumbe maandiko yananiambia nipige kelele wala nisifanye nini?
usiache.
Wewe kama unasubiri nikuje kuomba ruhusa ndio nikahubiri, shauri yako. Siko hapo. Maandiko yananiambia piga kelele usiache, alafu
Paza sauti yako kama tarumbeta,
na upaze sauti yako kama tarumbeta.
wahubiri watu wangu kosa lao,
Mungu anasema wahubirie watu wangu kosa lao.
na nyumba yako Yakobo dhambi zao.
Ujumbe uko two way traffic, wale ambao wanasikiza, walio ndani na walio nje, mtumishi, lazima wapate kujua, waondoke katika vitu vyao, mambo yao ambayo wameweka ya dunia hii. Ujumbe wa malaika wa kwanza, rudi Ufunuo 14 mtumishi. Ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini malaika huyo anarudisha hapo? Usikose katika wiki hii na wiki ijayo. Mungu anatuelekeza katika ibada ya kweli. Yohana Patmo alipoona malaika wa kwanza na ujumbe wake, pia akaona ujumbe wa malaika wa pili. Malaika wa pili naye alikuwa na ujumbe gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Soma mtumishi.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Hey. Akisema nini? Ehe. Sawa. Kwa hivyo malaika wa pili ujumbe wake unasema Babylon is fallen. Babeli umeanguka, maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo wa usharati wake. Kwa maana Babeli haitawahi inuka, Babeli imeanguka na haitawahi inuka. Hivyo ndio Mungu amesema. Kwa hivyo kama imeanguka, Mungu anataka watu wake wakae ndani ya Babeli? Hapana. 51:6 kitabu cha Yeremia. Maana maandiko yanasema Babeli imeanguka. Usisikilize ujumbe ukiwa mbali. Ukiweza karibia hapa karibu upate kuelewa na upate kusoma na upate kuangalia, maana tunafundisha kwa mifano, maana Yesu ndiye ameamuru hivyo. Soma mtumishi. Maana Babeli imeanguka kulingana na ujumbe wa malaika wa pili. Babeli umeanguka. Hivyo Mungu anataka watu wake waondoke ndani ya Babeli, wasikae ndani ya Babeli.
51:6 Yeremia, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Hey. Usikilize mkaaji wa Migingo. Maandiko hayasemi ukae katika Babeli. Maandiko yanasema kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kwa nini?
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Kwa hivyo ni kila mtu aokoe nafsi yake. Kwa sababu gani?
msikataliwe mbali katika uovu wake,
Mungu anasema msikataliwe mbali katika uovu wake.
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
Ni wakati wa kisasi cha Bwana.
atamlipa malipo.
Hey, kwa hivyo Mungu anakuja kulipa Babeli malipo. Malipo gani? Babeli iliingia katika hekalu la Bwana ikaharibu. Hata saa hii unapoangalia Babeli imenyakua watu, wameingizwa katika Babeli, yaani watu wanavyokaa wako ndani ya Babeli. Ndio Mungu anapaza sauti anasema kimbieni kutoka ndani ya Babeli. Kila mtu anajiokoa nafsi yake. Yohana Patmo alipokuwa anashangaa na malaika wa pili, akaona malaika wa tatu akakuja na ujumbe gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Barikiwa sana mtumishi.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Ndio. Hey. Akisema nini? Mwalimu, nataka uende pole pole. Nataka uende pole pole watu wapate kuelewa. Maandiko yanasema namna gani? Rudia tena.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Maandiko yanasema mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama huyu, soma, na sanamu yake.
na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Sawa. Malaika watatu ujumbe wake anaonya watu dhidi ya mnyama huyo. Anasema mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake au kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye huyo ni mtu wa motoni. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima wapate kuelewa mnyama ni nini, sanamu yake ni gani, na chapa yake ni gani. Ili ukishaelewa ufanye uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo, maana watu wengi watapotelea hapa. Ujumbe wa malaika watatu, malaika wa kwanza aturudisha katika ibada ya kweli, malaika wa pili anatuonya dhidi ya Babeli umeanguka, na malaika wa tatu anatuambia tusiingie katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Huo ndio ujumbe ambao Yesu anataka watu wake wapate kusikia. Kwa nini? Maana dunia iliingia katika uasi. Isaya 24 soma mstari wake ni wa 4 na 5, mtumishi. Dunia iliingia katika uasi, ndio maana Yesu analeta ujumbe kama huu.
Kwa watu wake wapate kusikia na wapate kuangalia na wapate kufahamu. Mtumishi, achana na hiyo. Enda Hosea 12:10. Barikiwa sana. Hosea 12:10. Kwa nini tunafundisha kwa njia kama hii? Hii ni injili ya Yesu Kristo inayookoa, lakini kwa njia ya mifano. Yesu anataka watu wapate kuelewa kinini. Soma mtumishi.
Tena nimenena nao manabii,
Maandiko yanasema nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
na Mungu anasema hata nimeongeza maono.
na kwa utumishi wa manabii nimetuma mifano, nimetumia mifano.
Kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Hiyo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, 13:10, kitabu ni cha Mathayo mtumishi. Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Mfano, ametumia malaika wa kwanza kuurudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Wewe unashangaa inakuwaje malaika? Ni lini malaika atapita hapa juu akihubiri ujumbe? Utaona. Utasikia ujumbe wa Yesu Kristo kupitia kwa watumishi wake kama hawa. Ndio atafunua ujumbe kama huu. Soma mtumishi.
15:10.
13:10 Mathayo. Barikiwa.
13:10 Mathayo.
Hey,
Wakaja wanafunzi
wanafunzi walikuja kwa Yesu
wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
wakamwambia nini? Wakamuuliza Yesu, Yesu, kwa nini unasema na hao watu kwa mifano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Yesu akajibu akawaambia nini? Nyinyi watumishi wangu mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
bali wao hawakujaliwa.
Kwa hivyo wao hawajajaliwa. Kwa hivyo Yesu anatumia mifano. Enda 34 hapo hapo mwalimu wangu. Yesu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti ili mtu wa Mungu apate kuwa yuko tayari kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo anaporejesha ufalme wake. Soma mtumishi.
Haya yote Yesu aliwaambia mkutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno.
Alafu maandiko anasema pasipo mfano Yesu hakuambia neno. Na ni kweli, ukiangalia mafundisho ya Yesu yote alikuwa anatumia mifano. Upanzi alienda kupanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye barabara, zingine kwenye miiba, zingine kwa mawe, zingine zikaanguka kwenye mchanga wenye rutuba. Alikuwa anafundisha nini? Anafundisha kwa mifano. Mtu mmoja alikuwa na karamu ya harusi ya mwanawe, ukakuja watu wakuja kuhudhuria harusi, lakini wakakosa. Wakasema mimi niko na hii, mimi nimeoa, mimi niko na hii. Kwa hivyo nifanye nini? Mwenye nyumba akasema endeni katika mtaa, iteni watu wakuja kuhudhuria. Pakaja mtu bila nguo ya harusi. Hiyo yote ni nini? Ni mfano. Maandiko anasema pasipo mfano Yesu hakuwafundisha neno. Kwa hivyo Yesu alifundisha kwa mifano ili watu wapate kuelewa, na kwa sababu hiyo Yesu akakusudia tusome na tupate kuelewa mifano ambayo ametumia. Mathayo 24 soma mstari wake wa 14 na 15. Barikiwa mtumishi.
24:14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Hey, ndio Yesu akasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kwa hivyo si lazima hata sisi tutahubiri hapa tutoke twende. Hatuna kulazimisha, hatuna kushikia nyaunyo kama Waislamu. Tutahubiri na tutatoka twende. Maandiko anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lakini Yesu akaendelea akasoma mstari wa 15 akasema namna gani?
Basi
Yesu akasema hivi, na nataka usikilize mkaji wa Migingo. Basi
hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli.
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Hey! Kwa hivyo Yesu akasema mkitaka kujua chukizo la uharibifu limenenwa na Danieli, na akasema hivi, asomaye na afahamu. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi ambacho kimetangulia, na wakati tumeingia katika kipindi kingine ambacho ni cha unabii wa Biblia. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapoanza ujumbe huu, tunakuomba Bwana unitumie kama chombo tu, lakini ujumbe huu utoe kwa nguvu, na ujumbe ambao umekusudia watoto wako wasikie jioni ya leo, na kuomba Bwana upate kunikumbusha pamoja na mtumishi ambaye anasoma, tujalie neema yako tupate kufundisha, tushuke na Kristo inuliwe, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Yesu akasema mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu. Na siku ya jana tukaona, tukaanza safari yetu katika kitabu cha Danieli, Tukaona nchi hii ya Israeli ilichukuliwa mateka mpaka nchi ya Wakaldayo, nchi ya Wababeli kwa muda wa miaka 70. Mungu alikuwa na kusudio lake. Na wakiwa katika nchi ya Babeli, mfalme Nebukadneza akaagiza aletewe vijana ambao ni wazuri wa uso, hawajajiharibu, wenye hekima, ambao wanaweza kusimama mbele ya mfalme. Hakutaka vijana hivi hivi, alitaka vijana ambao wanaweza simama mbele ya mfalme. Tena alitaka wapatiwe training ya miaka 3. Jeshi la pekee likuwe pale mtumishi. Training ya miaka 3 sio kama hiyo inafanyika hapa miezi 6, hapana. 3 years. Training ifanyike kwa vijana ambao wanaweza simama mbele ya mfalme. Na akasema wafundishwe elimu ya Kikalidayo, wafundishwe hata lugha ya Kikalidayo, na hata wabadilishiwe diet ambayo wanakula, wapatiwe diet ya Wakalidayo wa Babeli. Lakini Danieli akasema namna gani? Danieli 1 mstari wa 8 mtumishi. Danieli mtumishi wa Mungu, kama wewe pamoja nami tunastahili kusimama imara katika mambo ya ulaji na unywaji tuliona siku ya jana. Soma mtumishi.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Danieli alisema mimi sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, kwa sababu alielewa chakula hicho ni chakula najisi, chakula ambacho kistahili. Watu wa Mungu hawapaswi kula vile unafikiria. Kula vile Mungu amekuagiza ukule. Watu wa sasa wanakula chochote. Ukienda China utashangaa wanakula paka, lizard, kabilioni, umbwa. Hata wanaweza, hata mosquito wanaweza, yani wanakula chochote bora kimeingia kwa tumbo. Hasi watu wa Mungu, Mungu hayuko pale. Unasikia mmoja anakuambia ndio sababu tunaendelea, maana tunakula chochote. Ala, Mungu hataki hivyo, utaendelea kwa mambo ya dunia, lakini ya mbinguni ukose. Danieli akasema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Aliangalia akaona vitu vya dunia ni vitu najisi, kwa hiyo hatajitia unajisi kwa vitu hivyo. Hata wewe mkaaji wa Migingo, kama wewe ni Mkristo unasema Yesu ni Bwana, inapaswa uangalie unachokula na unachokunywa, sio kukula ovyo ovyo tu. Ala, unapata mtu amechukua mala, maziwa mala mtumishi, ati niwekee mala na ugali na anaweka sukari. Hiyo ni sumu unakula na ugali. Maana maziwa ukiweka sukari pa, hiyo ni sumu. Fanya utafiti. Ala, hao watu wanasema nini bwana? Watumishi wa Mungu, usikilize mkaaji wa Migingo. Mtu wa Mungu hakuli chochote. Unajua mtu anaweza akasema hao watu wamerukwa na akili. Soma andiko. Soma Wakorintho wa kwanza 10:25 ni kuonyesha mfano. Wengine walikuja na ile andiko wakaniambia, sawa mtumishi unasema, lakini andiko liko hapa, liko wazi. Paulo amezungumza. Ala, sikiliza.
Vitu vyote ni halali.
10:25 mtumishi barikiwa.
10:25.
Hiyo tulisoma jana, barikiwa sana. 25 sasa soma.
Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni,
Enda pole pole sana. Maandiko yanasema kila kitu kinachouzwa sokoni fanyeni nini?
kuleni bila kuuliza uliza.
Haya, tuulizane kwa kweli, kwa haraka haraka. Hata kama unakula ugali na paipai, tuulizane tu mtumishi.
Naam.
Kila kitu kinachouzwa sokoni ufanye nini?
Kuleni.
Si viatu vinauzwa sokoni?
Naam.
Utakula?
La.
Angalia, lazima uelewe muktadha wa Biblia. Maana ukienda na hiyo itabidi ukule kitu, hata pikipiki kula. Ala, hata meno ukipata ndio kula. Hata kamba kula. Watu wanatumia maandiko vibaya. Yaani wanataka kujustify mambo yao. Mtumishi wa Mungu Danieli alisema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akasema chakula hapo samahani sana, mteja hapatikani. Wakakataa. Na alipoletwa kwa mfalme wakaonekana walikuwa imara, walikuwa zaidi, yaani wakilinganishwa na wale wengine waliokula nguruwe, waliokula bata, sungura na yote hiyo takataka yote, wakaonekana vijana hawa walikuwa sawa katika hali yao ya ulaji na unywaji, na Mungu akawatumia hata kuleta mambo ambayo ni makubwa zaidi. Tukaona alifaulu mtihani wa kwanza mtumishi, na alipoletewa mtihani wa pili, Nebukadneza akaotesha ndoto na akasahau, akaita waganga wachawi, waziri wa Kaldayo ambao hawezi wakazungumza jambo hili, maana Mungu alileta ndoto kwa Nebukadneza na akaiondoa ili apate kuinua jina lake, na akataka aone kama Nebukadneza atamtafuta. Nebukadneza akaenda kutafuta mchawi, mganga, ili apate kumwambia makosa ambayo watu wanafanya saa hii. Wamekosa kumtafuta Mungu. Soma Yeremia 17:5. Wamekosa kumtumainia Bwana, wanaenda kuangalia kwa mtu. Unajua nimeonyeshwa nimeambiwa kuna muombaji mzuri sana Nonkopi. Huyo anaomba vizuri, ukienda kwake ni kabendera kanaruka juu kagirini.
Huyo ndio muombaji. Hao ni waganga na hao ni wachawi. Maana wamekataa kumuinua Mungu, wanajiinua wao wenyewe. Maandiko yanasema namna gani? Makosa ambayo Nebukadneza alifanya na makosa ambayo hata Wakristo wa sasa wanafanya. Soma mtumishi.
17:5.
Yeremia, barikiwa sana.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Mungu anasema namna gani? Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake
na amemfanya mwanadamu kuwa kinga lake, lakini moyoni mwake.
amemwacha Bwana.
Mungu anasema mtu kama huyo amelaaniwa. Maana ukiwa na shida, ukiwa na jambo lolote, ukiwa na matatizo, piga magoti, mlilie Mungu wa mbinguni, atakusikia. Lakini unajua yule mhubiri ndio nimesikia anajua kuhubiri vizuri. Wale ni waganga. Mungu anasema they are dead people, ni watu waliokufa. Isaya 8 mstari wa 19. Mungu anasema usiweze kutafuta habari kwa watu kama hawa, waganga, wachawi, siri, Wakaldayo. Na nilikwambia siku ya jana wamebadilisha tu mienendo tu. Sasa hivi wanavaa suti, wameingia na Biblia kanisani. Anakuambia nimetabiriwa, nimeonyeshwa, maisha yako itakuwa. Siangalie tu TV hata leo usiku, si ukikuwa nyumbani kwako. So ufungulie TV moja inaitwa Deliverance TV, iko hapa Mlolongo. So ufungulie tu, alafu uangalie kama tunaongea uongo. Ala, fungulia TV yako jioni. Uangalie TV inaitwa Deliverance TV. Uone wachawi watatu wako pale. Uoga tuliacha jamani. Tuliacha kitambo uoga. Lazima tuweke vile ilivyo. Maana ninaogopa siku ya mwisho Yesu kuniuliza, mbona kuambia watu wa Migingo kulikuwa na wachawi pale kwa TV? Mbona? Hiyo lazima nijitoe mapema. Angalia pale, uone ako pale kabisa. Yaani ukimwangalia ni mchawi kabisa. Nimeonyesha watu 50 saa hii. Huyo ni anaongea kwa TV. Watu 50 saa hii. Nao watu anga yao imefungwa. Ninataka niwatabirie nifungue anga yao, lakini waonyeshe commitment kwa kutuma 1000 moja. Watu wanaanza kutuma pesa. Watu wanaanza kutuma pesa. Watu wamechukua vitu vya Mungu. Mungu anakuja, watu watakuja kulia. Watu watakuja kuomboleza. Watu watakuja kuangalia watapitia wapi wakose. Yesu anataka watu wamtafute saa hii. Soma andiko ile mtumishi.
8:19 Isaya.
Sikiliza mkaaji wa Migingo, mtumishi wa Mungu, soma.
Na wakati watakapokuambia,
Wewe mkaaji wa Migingo, wakati watu watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
walio kama ndege, waliao kama ndege na kunong'ona.
waliao kama ndege na kunong'ona. Yaani wale watu wako tu wanalia kama ndege, waliao kama ndege na kunong'ona. Maandiko yanakushauri namna gani? Soma.
Je, haiwapasi watu kumtafuta habari kwa Mungu wao?
Je, maandiko yanauliza, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je, kwa hivyo Mungu anasema hao ni watu waliokufa, ni maiti wanaotembea, ni watu, they are dead people. Wewe unaenda kutafuta habari kwa watu kama hao kivipi? Mungu anasema mtafute kwa imani. Piga magoti chini. Kwani utaumwa na nini? Piga magoti. Mulilie Mungu. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu ninahitaji, ninahitaji. Mungu atakusikia. Lakini Nebukadneza makosa aliyofanya, kama vile watu wa sasa wanaofanya makosa, wameingia na kutafuta watu wawaambie mambo zao. Nebukadneza akatafuta waganga wa siri wa Kaldayo wamueleze ndoto, maana Mungu aliondoa ile ndoto. Na Nebukadneza akasema, muniambie kitu nilichoota na muniambie tafsiri yake, kama sivyo mnakatakatwa nyote, mtaangamizwa nyumba zenu zote. Waganga akamwambia Nebukadneza, sikiliza, hakuna mtu ameomba kitu kama hii. Hakuna mtu ameuliza kitu kama hii. Sasa wewe tuambie, tutakwambia. Habari ikafika kwa Nebukadneza na akasema, wote ambao wanajiita watu wenye hekima katika mji wa Babeli wakusanywe wote ili wapate kuangamizwa. Habari ikafika kwa kina mpaka akina Danieli. Maana unajua hata ulimwengu wa sasa, mfano mtumishi, tuseme mfano tu, rais wa Kenya tunayempenda sana aagiza anataka wahubiri wote wakusanyike State House. Wewe utaitwa hapo? Hauwezi ukaitwa hapo, hujulikani. Hujulikani. Lakini akisema sasa wote wanapaswa kushughulikiwa, wamalizwe, maana wanadanganya dunia. Ndio anasema kuna wengine wako non-compete, Migingo anahubiri hapo, watafuteni wakuje.
Hapo Anania, Mishaeli wako hapo, lakini mfalme aliposema wote wenye hekima wa Babeli wauawe, wakasema hata akina Danieli wako huko, wakaletwe. Danieli alipoingia kwa mfalme akamwambia mfalme, tunakuomba utupatie muda. Na aliporudi kwa mfalme akamwambia mfalme kitu gani? Danieli 2:27, mtumishi, tumeanza safari ya siku ya leo.
2.
Danieli 2:27.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akisema, ile siri uliyoiuliza mfalme,
Danieli akasema nini? Ile siri mfalme Nebukadneza uliyouliza,
wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme,
kama huyu hawezi kufunulia mfalme. Endelea.
wala wanajimu, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Sawa. Hey. Soma. Ndio. Danieli hakujiinua, akasema lakini yuko Mungu mbinguni afunue siri.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Kwa hivyo akamwambia Mungu wa mbinguni amekufunulia mfalme Nebukadneza siri za mambo itakayokuwa katika siku za mwisho. Sasa Danieli akaanza kumwelezea mfalme Nebukadneza, akamwambia namna gani? Danieli sura ya 2 aya 31, barikiwa mtumishi. Danieli akaingia kwa mfalme Nebukadneza na akaanza kumwelezea, akamwambia mfalme, uliota nini? Soma mtumishi.
Wewe e mfalme uliona,
Wewe mfalme, hey, wewe mfalme Nebukadneza uliona, ehe,
na tazama sanamu kubwa sana.
kama yule unaiona hapa, sanamu kubwa sana.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana
Hey, akamwambia sanamu hii ilikuwa kubwa sana,
na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
ndio, ehe, sawa.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Akamwambia Nebukadneza, sikiliza, sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake ni ya fedha, umbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo.
alafu sawa, alafu endelea,
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vunja vipande vipande.
ehe, ndio, ehe, sawa, ndio, hey, sawa, hey, ndio,
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
alafu
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane pahali pake.
sawa,
Na lile jiwe lililolipiga sanamu likawa mlima mkubwa,
ile jiwe likawa mlima mkubwa.
likaijaza dunia yote.
Danieli akamwambia Nebukadneza, sikiliza Nebukadneza, hivyo ndivyo ulivyoota. Uliota sanamu kubwa, kichwa dhahabu safi, kifua fedha, kiuno shaba, miguu chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Na ukaona jiwe likatoka mlimani bila kuchongwa na mwanadamu, likaipiga ile sanamu na ikaimaliza kabisa. Sasa mtihani watatu wameupita mtumishi. Kuna mtihani mwingine ambao uko hapa. Mtihani upi? Wa kumweleza Nebukadneza tafsiri ya ndoto aliyoiota. Mtumishi, mstari wa 36 inasema namna gani?
Naam.
Tumeanza tafsiri.
Hii ndio ile ndoto, nasi twaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Hii ndio ile ndoto. Hata sisi leo tunahubiri tafsiri yake mbele yenu katika kijiji cha Migingo. Barikiwa sana. Soma wewe.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndio. Soma. Ehe. Ndio. Sawa. Hey. Ehe. Sawa. Hey.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Akaambia wewe Nebukadneza, wewe ndio kile kichwa cha dhahabu. Nebukadneza akaambia ndio kile kichwa cha dhahabu. Swali, kwani kichwa cha dhahabu Nebukadneza alikuwa anatawala utawala gani? Rudi Danieli 1:1, mtumishi.
1:1 Danieli.
Nebukadneza akaambia wewe ndio kichwa kile cha dhahabu. Kwani utawala huu ama Nebukadneza alikuwa anaongoza utawala gani? Unajua nimesikia tafsiri nyingi ambazo ziko duniani. Watu hawazingatii maandiko, wanazungumza vile wanafikiria. Eh? Lakini tafsiri kamili ni gani? Nebukadneza anaambiwa wewe ndio kichwa kile cha dhahabu. Kwani alikuwa anasimamia utawala gani? Soma mtumishi.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Sawa. Ndio. Nebukadneza. Kwa hivyo kichwa hiki kilikuwa kinasimamia ufalme wa Babiloni, ufalme wa Babeli ulioanza kutawala miaka 605 mpaka miaka ya 538 BC kabla ya Kristo. Kwa hivyo kichwa hiki kinasimamia utawala wa Babeli. Usikilize vizuri. Kichwa hiki kinasimamia utawala wa Babeli. Na narudia mara tatu. Kichwa hiki kinasimamia utawala gani mtumishi?
Babeli.
Kuna tafsiri nyingi ambazo ziko duniani, lakini tafsiri ya kweli ambayo inapatikana katika maandiko matakatifu, kichwa kinasimamia utawala wa Babeli. Na ndio sababu unaona ilikuwa ni dhahabu safi. Maana utawala wa Babeli, hata ukisoma katika historia, ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa ni tajiri zaidi. Hata saa hii unajua, mimi naona watu wanakimbilia kwenda Arabuni, kwenda Marekani, wanatafuta green pasture. Hata Marekani haijafika robo ya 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 utawala, haijafikia mpaka saa hii. Ndio maana unaona utawala ule Mungu anaulinganisha na dhahabu safi ambaye yaani imesafishwa. Utawala tajiri. Wanasema walikuwa na the hanging gardens. Utawala huu unafikiria hiyo hanging garden ilikuwa inakaaje? Hao walikuwa nayo. Yaani utawala huu hata ukiangalia fence, ukuta ambao ulikuwa unazunguka katika nchi nzima, katika Babeli nzima, hiyo town nzima, mtumishi, ulikuwa unaweza pitanisha farasi 8 zinapitana hapo juu. Yaani utawala ulikuwa tajiri. Hata mlango wake mtumishi, mlango ulikuwa unafungwa na farasi, wacha inafungwa na watu wanaitwa askari gongo na kakamuti hivi hata anafunga gate. Hapana, huu ulikuwa unafungwa na farasi mlango. Tena si farasi mmoja. Unajua watu wanashangaa mtumishi. Unauliza hii mashini yako iko na nguvu gani? Unaambiwa ni 20 horsepower. Ukimuuliza ilitoka wapi, hana habari ilitoka wapi. Yeye anakuambia tulisoma physics. Ilitoka Babeli. Horsepower, nguvu ya farasi. Unajua farasi mmoja ni mkubwa sana mtumishi. Farasi mmoja ni mkubwa. Mlango wao ulikuwa unafungwa na farasi zaidi ya 20, wanafunga mlango. Wacha inafungwa na mwanadamu mmoja sasa hivi. Ni utawala uliokuwa tajiri, lakini kuna mambo ambayo ilifanya Mungu akaukataa utawala huu. Rudia mahali ulikuwa unasoma mtumishi. 36. Akaambiwa hadi kichwa kile cha dhahabu. Alafu
Na kila wakapo wanadamu na wanyama wa kondeni na ndege wa angani ameatia mikononi mwako, Naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Sawa. Ndio.
Wewe u kile kichwa cha dhahabu.
Soma.
Na baada ya zamani zako
Akaambiwa na baada ya zamani zako Nebukadneza,
utainuka ufalme mwingine mdogo kukuliko wewe.
utainuka ufalme mwingine mdogo kukuliko wewe, yaani ufalme wa Wamedi na Waajemi, the Medes na Persians. Mtumishi, kwa lugha sasa ni Wairani wa sasa na Wakurdi. Kuna watu wanatafsiri haraka unabii wanasema ni Wairani wa sasa na Wairaki wa sasa. Hapana, maana Iraq ndio utawala ulikuwa Babeli. Kwa hivyo haiwezekani kwamba tena ilirudi katawala mtumishi. Haijiaje. Wairani wa sasa na Wakurdi, Medes na Persians ambao walikuja kutawala. Na ni kwa nini utawala huu ukainuka? Maana Babeli ilikuwa imemkosea Mungu. Kivipi? Rudi 51 mtumishi, mstari wake ni wa 11 kama sijakosea, kitabu cha Yeremia 51:16. Utawala wa Babeli ulikuwa umemkosea Mungu. Sasa Mungu akainua utawala wa Wamedi na Wajemi ili upate kung'oa utawala huu wa Babeloni. Kwa sababu gani? 51 mstari wake ni 11, soma mtumishi.
Ioneni hiyo mishale,
Inoeni.
Inoeni hiyo mishale, sikizeni ngao, jishikeni ngao kwa nguvu.
Hey, zishikeni ngao. Hey,
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Medi,
Mungu ameamsha roho za wafalme wa Wamedi. Kwa nini?
kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli auangamize,
Kwa sababu yake ni juu ya Babeli auangamize. Kwa nini?
maana ni kisasi cha Bwana,
Maana ni kisasi cha Bwana,
kisasi cha hekalu lake.
Kumbe Babeli ilikuwa imeingia mpaka hekalu la Bwana mtumishi, ikanajisi hekalu la Bwana. Mungu akaamua kulipisha kisasi. Kisasi wacha Mungu alipishe, siwe mwanadamu unalipisha. Hapana, wacha Mungu alipishe kisasi, maana maandiko yanasema kisasi ni juu ya nani? Ya Bwana, sio juu yako. Hata mtu akikupiga ngumi, wewe muangalie, mwambie Mungu akubariki na wewe ende zako. Hata mtu akikutukana, unajua mimi usikia watu wametukanana mtumishi, watu wametukanana, wengine hata wamekatana kwa mapanga. Yaani hata mtu akikutukana, kwa mfano mtumishi, mtu unasikia wamepigana kwa nini? Ati huyo aliniita umbwa. Ala, sasa hata wewe ukijiangalia uko na miguu minne kama umbwa. Siangalie, maana maandiko yanasema umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu akikutukana, mwachie Mungu amshughulikie. Kwa sababu gani? Amemtukana Mungu, hajakutukana wewe. Mungu akaamua ni kisasi chake kwa sababu ya hekalu lake, akainua roho za Wamedi na Waajemi Ili zitoe utawala ule. Alafu endelea na mahali umeacha mtumishi. Mungu akainua ufalme wa Wamedi na Wajemi, Medes na Persians, kwa sababu Babeli ilikuwa imemkosea Mungu. Baada ya hapo kitu gani kinafanyika? Sema mtumishi.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kukuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakao itawala dunia yote.
Alafu endelea.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Ufalme wa shaba, maandiko yanasema ni ufalme wa Wagiriki ama ufalme wa Yunani ambao utainuka baada ya ufalme wa Wamedi na Wajemi, na akaambiwa utainuka tena ufalme mwingine wa chuma. Alafu
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
sawa,
Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
ndio soma,
Na kama vile ulivyoziona hizo na nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma.
sawa, wafinyanzi, ndio, Mungu akamwambia, lakini ndani yake zitakuwepo nguvu za chuma. Kuna kitu nataka nigusie hapa mtumishi, maana tutakaa sana hapa. Wale ambao watakuja mahali tunafanyia ibada, mahali tutajifunzia zaidi, tutaingia kwa mambo mengi, hususan katika sehemu hii ya Nyayo. Kuna mambo mengi ya tutagusia hapa. Wale ambao watakuja tutakuwa na nafasi kubwa ya kujifundisha, lakini kuna kitu kimoja nataka nigusie. Kitu gani? Ufalme huu, ukiangalia falme hizi vile zimeinuka, maana Mungu wa mbinguni alimweleza Danieli, amwambie Nebukadneza, Mungu wa mbinguni amekufunulia historia ya dunia vile itakavyokuwa. Kwa hivyo Mungu amefunua historia ya dunia yote katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya pili. Angalia hapa, kuna jambo liko hapa. Ukiangalia falme hizi zote ni falme nne: ufalme wa Babeli, wa Medi na Wajemi, ufalme wa Wagiriki wa Yunani, ufalme wa Roma ambao ulisimama katika dunia, na ufalme uliogawanyika. Ukiangalia kuna jambo moja linapatikana hapa. Dhahabu haina nguvu kuliko fedha, utumishi unielewe. Na fedha haina nguvu mahali kuna shaba, unielewe mtumishi. Na shaba haina nguvu mahali kuna chuma. Ndio maana ukasikia chuma huvunja vitu vyote, mtumishi, chuma huvunja vitu vyote. Kwa hivyo chuma kiko na nguvu zaidi kuliko madini hayo mengine yametangulia. Lakini kuna kitu kiko hapa kingine. Kipi? Chuma haina thamani kuliko shaba. Unajua kuna watu labda walikuwa wamechanganyikiwa, mtu anasema nini? Shaba haina nguvu, haina thamani kuliko fedha, na fedha haina thamani kuliko dhahabu. Fedha inaweza ikavunja dhahabu, lakini kitu gani kiko na value kuliko kingine? Ni fedha ama ni dhahabu?
Dhahabu.
Kwa hivyo dhahabu iko na fedha, iko na thamani nyingi. Na uangalie jambo moja liko hapa ambalo Mungu anakuonyesha hata kipindi hiki ambacho tunaishi. Wakati wa utawala wa Nebukadneza, utawala wa Babeli ulikuwa ni utajiri zaidi, lakini haukuwa na nguvu. Wakati Mungu ameuondoa utawala huu, akaleta utawala wa shaba, utawala wa Medi na Wajemi, thamani ikaanza kushuka. Ati kitu gani kikaanza kushuka, mtumishi?
Zamani.
Yaani kwa ufupi, uchumi wa dunia ukaanza kuzorota kama vile unaona sasa hivi. Wakati Nebukadneza na utawala wake, utawala wa Babeli ulipotoka, pakaingia utawala wa Medi na Wajemi, uchumi wa dunia ukaanza kuzorota. Na uangalie, hairudi juu, inarudi chini. Wakati utawala unatawala, haukuwa tajiri kama utawala ulioanzia utawala wa Babeli. Na wakati utawala huu mwingine unaingia, utawala wa fedha wa shaba zamani, utawala wa shaba unapotawala, uchumi ukazidi kuzorota. Wakati utawala wa Roma unaingia, uchumi ukakuwa umezorota kiasi kikubwa. Na ndio sababu unaona hata saa hii vitu vingi tunatumia vimetengenezwa na chuma, mtumishi. Hata huo mlango umetengenezwa na chuma, hivi vitu viko huko vimetengenezwa na chuma, hata standi imetengenezwa na chuma, vitu vingi vimetengenezwa na chuma. Wewe unataka kuniambia mtumishi, kwa mfano ingekuwa ile mlango imetengenezwa na dhahabu, ingekaa hapo siku ngapi? Angalia vile Mungu anafunua ujumbe wake, watu wapate kuelewa. Kwa hivyo, maana saa hii tunaishi kipindi hiki, na ningeomba mnielewe, maana saa hii tunaishi kipindi cha nyayo hapa. Inamaanisha kitu gani? Uchumi wa dunia umeanguka kiasi kikubwa. Na ni kweli uchumi wa Kenya vile ulivyo saa hii hauko vile ulivyokuwa last year, na vile uko mwaka huu usitarajie kuwa hivyo next year. Hakuna. Uchumi unazidi kuzorota, uchumi unazidi kuharibika, uchumi unazidi kuanguka. Maana Mungu amesema jambo hilo. Ndio sababu unaona tuko katika kipindi cha matope.
Yaani uchumi umezorota kabisa. Nilipokuwa nikizaliwa enzi zangu mtumishi, tulikuwa tunaambiwa kila mtu anadaiwa na serikali, sijui ni serikali ama ni dunia nzima. Kila mwanadamu anapozaliwa anadaiwa 70,000 kila mwanadamu. Ikakuja ikapanda ikafika 90,000. Saa hii ni pesa ngapi kila mwanadamu anadaiwa mtumishi? Maana tuko hapa, uchumi wa dunia unaharibika. Kila mwanadamu, takwimu iliyotolewa last year inasema kila mwanadamu anapozaliwa, hata huyu mtoto anazunguka hapa, anadaiwa 240,000, 240,000. Utatoa wapi? Utatoa wapi? Watu tumrudie Mungu, maana Mungu amezungumza jambo hilo. Uchumi wa dunia ulizorota, ulianza kuzorota wakati wa Babeli, ukazorota, ukazorota na urudi juu. Sasa tuko hapa wakati uchumi wa dunia umetoshana kama mchanga, yaani umezorota kiasi kikubwa. Ukiangalia wanadamu kila saa hii, kila mwanadamu analia, anasema mambo yamekuwa magumu, yaani hakuna pesa, pesa zimetoroka, hakuna hii, hakuna hii. Kwa nini? Maana tuko katika kipindi cha hatari, kipindi cha lala salama, kipindi ambacho wanadamu wanajiandaa. Yoeli 3:14. Kipindi ambacho tuko wapendwa ni kipindi cha lala salama, kipindi ambacho uchumi wa dunia umezorota kabisa kabisa. Unaona watu wanajaribu kushikilia uchumi wa dunia. Ukiangalia UN sasa wanazungumzia kuhusu Vision 2030. Vision 2030 ndio wanazungumzia. Nani Vision 2030 ndio watu wanaangalia. Watu bila kuangalia majira na masaa hawajui. Wapendwa, tunaishi kipindi ambacho siku ya kuja kwa Yesu Kristo imekaribia zaidi kuliko vile ilivyokuwa miaka ya mzee ama kuliko vile ilivyokuwa siku ya jana. Ni kipindi cha watu kujiandaa kumpokea Yesu Kristo, maana hivi karibuni anakuja na mawingu. Watu wanajaribu kuunganisha, lakini kwa sababu gani? Soma mtumishi Yoeli 3:14, sikiliza vile maandiko yanasema.
3:14 Yoeli.
Makutano, maandiko yanasema makutano makubwa,
Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la
kukata makutano makubwa, makutano makubwa, Biblia inarudia, wamo katika bonde la kukata maneno.
kukata maneno,
Soma mtumishi.
kwa maana siku ya Bwana i karibu.
Kwa hivyo makutano makubwa wanachunganisha, wanajipanga kwa sababu ya siku ya kuja kwa Yesu Kristo iko karibu. Wao hawajui. UN sinakaa kila wakati mtumishi.
Naam.
AU inakaa kila wakati. SADC inakaa kila wakati. Gani ingine? G8 Summit inakaa kila wakati. Watu wanakaa mpaka unasikia sasa kuna East African Community. Watu wanajipanga ili waone kama utajiri utakuja, lakini Mungu alishasema haitakuwa, maana alishamaliza. Maandiko yanasema makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa sababu siku ya Bwana iko karibu. Mtumishi wa Mungu Daudi pia naye akaonyesha Zaburi 2, soma mstari wake wa kwanza mtumishi. Kumbe Mungu alizungumza tangu zamani, lakini watu hawataki kusikia sauti yake. Hiyo ndio jambo la ajabu ambalo hata mimi linanishangaza. Mungu amezungumza wazi katika maandiko matakatifu. Laiti watu tusome maandiko tutaelewa. Soma mtumishi.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Mungu anauliza, mbona mataifa wanafanya ghasia Kenya, Uganda, Somalia, Tanzania? Mbona mataifa wanafanya ghasia alafu
na makabila wanatafakari ubatili?
na makabila wanatafakari ubatili? Mkikuyu hataki kumwona Mjaluo, Mjaluo hataki kumwona Mkisii, Mkisii hataki kumwona Mkalenjin, Mkalenjin akiona Mluhya anasikia kutapika. Maandiko anauliza, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Soma mtumishi.
Wafalme wa dunia wanajipanga
Wote maandiko yanasema wafalme wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakuu wanafanya shauri pamoja.
juu ya Bwana
Kumbe wanafanya shauri pamoja ni juu ya Bwana.
na juu ya masihi wake,
Kwa nini? Soma.
na vitu na tuvipasue vifungo vyao
Tujipasue. Wanasema wakati wanajipanga, wanasema katika ajenda zao, wanasema katika mikutano yao, na tuvipasue vifungo vyao. Soma.
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Na kujitupia mbali nasi kamba zao. Kwa hivyo
Yeye aketie mbinguni anacheka,
Mungu akiwa mbinguni anacheka.
Bwana anawafanyia dhihaka.
Wanafanya mambo haya kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya Masihi wake. Wanasema tupasue vifungo vyao vinavyowaunganisha kwa pamoja, tena upendo tuvigawanyishe, ili wapate kuingia katika Vision. Baadaye atakuja kuangalia mambo yetu. Kumbe wanajipanga kwa sababu ya Bwana. Kwani tunauliza swali mtumishi, kwani hii ambayo inatuunganisha kwa pamoja ni nini? Tuseme soma Yakobo mtumishi. Yakobo 2 mstari wake wa 10. Hii kamba ambayo inatushika pamoja, ambayo ikikatwa watu Mungu wamesambaratika, ni gani? Angalia.
2:10 Yakobo.
Hey,
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
maandiko yanasema mtu yeyote atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
na akajikwaa katika neno moja.
amekosa juu ya yote.
Kwa nini? Soma.
Kwa maana yeye aliyesema
Maandiko yanasema kwa maana yeye aliyesema, yeye aliyesema usizini.
usizini, pia alisema usiue.
Soma.
Basi ijapokuwa hukuzini,
Basi kama haujazini lakini umeua.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hivyo wanasema wanataka kujipanga juu ya Kristo, juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Wanasema tupasue vifungo vyao ambavyo vinawashikanisha. Kumbe wote wanajipanga kwa sababu ya kupiga amri za Mungu kumi. Mtumishi, watu wasipate kuangalia. Tunaishi kipindi ambacho New World Order inatengenezwa. Angalia, watu wako katika kipindi ambacho ni cha hatari. Dunia sasa watu wanajipanga, uchumi unazidi kuharibika. Mtumishi mmoja akasema huyu bwana anaenda kununua mkate na hii noti amebeba zote. Yule anaenda kununua labda sukuma ama mayai. Yaani dunia inazidi kuharibika na siku ya Bwana inakaribia hivi karibuni. Wewe umekula, shukuru Mungu sana. Wewe si mgonjwa, uko sawa, haujaona vita, shukuru Mungu, maana dunia inaonyesha dalili ziko wazi, mambo yanakuja kuharibika. Mtumishi, Danieli 2 mstari wa 45.
Naam.
Nimesema nimepita kwa juu juu tu. Nafikiri watu wameshikashika kitu fulani nimetaja pale. Nimegusagusa juu. Wale ambao watajitokeza tutakuwa na nafasi nzuri yaani ya kusoma Danieli tena yote. Tukienda ufalme baada mwingine watu wapate kuelewa. Lakini kuna kitu kiko hapa.
Ni saa ngapi? Ah, barikiwa sana.
Mtumishi soma 45. Barikiwa. Sorry mtumishi.
2:45.
Hey.
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa milimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika
Ndio. Ndio. Hey. Na ndoto hii maandiko yanasema ni hakika.
na tafsiri yake ni thabiti.
Kwa nini tafsiri yake ni thabiti? Usikilize hapa vizuri, mkaaji wa Migingo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usikilize vizuri, kwa nini tafsiri yake vile iko katika maandiko ni ya thabiti. Nilikutana na jamaa mahali fulani, mtumishi, wanajadili Biblia. Na mimi kawaida yangu niliposikia wanajadili nikasema, hapo wanajadili hata mimi wacha nisikilize. Nikasimama kusikiliza. Nilishangaa sana. Wanafundisha watu, wanawaambia na wasomi andiko kwamba tafsiri hii inapozungumzia utawala huu wa kwanza ama kichwa cha dhahabu, haizungumzii kuhusu utawala mwingine, inazungumzia kuhusu utawala ambao ni utawala wa Jomo Kenyatta. Nikaona watu kumbe walipotea dunia kitambo sana. Nikawauliza, Biblia mmesoma wapi ni Jomo Kenyatta? Maana Biblia inasema utawala huo kichwa hicho ni Nebukadneza. Nikauliza, Nebukadneza alianza kutawala mwaka wa 1963, maana Kenya ndio ilipata independence. Ilianza kutawala kipindi hicho. Nikaona hao watu wameanza kuwa namna gani? Wakasema wewe kijana hujui, hata sikiza ya pili. Wakasema ya pili, fedha hii ndio utawala wa Daniel Toroitich arap Moi. Ala, angalia vile watu wameenda. Wakasema hii kiuno cha shaba ni utawala wa Mwai Kibaki. Angalia dunia. Na wakasema chuma hiki, maana tunakuwa na shida sana, hiki chuma ni utawala wa Uhuru Kenyatta. Nikaona watu hao walipotea kitambo. Na wakasema hivi, ati vile lile jiwe lilikuja, liwe hilo jiwe linasimamia mwanadamu mmoja ambaye kwa Kenya hii atakuja kutawala 2022. Nikaona hao watu wanasoma Biblia gani? Nikafungulia Biblia, akaniambia kijana, nenda nyumbani. Maandiko yamesema ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni thabiti. Usitarajie tafsiri nyingine. Mtumishi, enda kitabu cha Ayubu.
Naam.
Na bado muda.
30 minutes tunaweka introduction.
Mtumishi, uko wapi?
Ayubu
Ayubu 33, barikiwa sana.
Fungu
Ayubu 33 fungu lake ni la 14, mtumishi.
33:14 Ayubu.
Kuna kitu nataka kutafuta hapa mtumishi, alafu tuweze kuendelea kwa pamoja.
Ayubu 33 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema namna gani? Soma mtumishi,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
na usikilize maandiko vizuri. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam
naam, hata mara ya pili,
hata mara ya pili.
ajapokuwa mtu hajali.
Maandiko yanasema Mungu hunena mara ya kwanza hata mara ya pili, ajapo mtu afanye nini? Hakujali. Alafu Mungu hunena mara ya kwanza hata mara ya pili, kama mtu ajali, katika ndoto
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu
na katika maono ya usiku. Ndio hey, ndipo Mungu hufunua masikio ya watu.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Kwa hiyo maandiko yanazungumza, anasema Mungu huzungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, kama mtu ajali. Mungu anazungumza mara ya kwanza, watu wanaangalia, wanasema hawa watu hii sanamu wametuletea hapa na sisi wa Confucius ama Wahindi, ina maana gani? Kama hutaelewa hii, Mungu amezungumza tena kwa mara ya pili. Kama hutajali hapa sasa usikose kujali, maana hapa ndio tunaanza kuhubiri. Tulikuwa tunafanya warm up, hapa ndio sasa tunaanza. Mungu anazungumza mara ya pili. Kivipi? Mungu alizungumza kwa Nebukadneza, mfalme ambaye hakumjua Mungu, mfalme ambaye alikuwa ni mpagani. Kwa hivyo hakufunua kila kitu kwa Nebukadneza, alienda juu juu tu. Lakini sasa Mungu anazungumza na mtumishi wake Danieli, nabii wake, kwa njia ya undani, akizungumzia ndoto hii, lakini kwa njia ya undani na kwa njia ya uwazi. Danieli 7:1. Tumeanza safari, mtumishi, barikiwa sana. Danieli 7 andiko lake ni la kwanza. Andiko anasema nini?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Sawa, ndio Danieli aliona ndoto. Hey, ndio
Basi akaiandika ndoto,
basi Danieli akaiandika ndoto.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Hey,
Danieli akanena akisema, niliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akisema, anasema aliona katika maono yake wakati wa usiku, na tazama,
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
kitu cha kwanza Danieli anapeana, anasema aliona upepo ukivuma tena kwa kasi, tena kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Angalia kitu ambacho wewe ukiwa mahali umekaa, jaribu kuangalia Danieli alikuwa anaona nini. Hata kama uko kwa nyumba yako, usizime tu TV kwa leo, usikilize tu kitu ambacho Danieli aliona. Hata kama unatembea, usisimame tu usikilie. Danieli anasema aliona upepo tena ukienda kwa kasi, tena kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Alafu alipoona kitu gani akaona mtumishi?
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Akasema aliona wanyama wakubwa wanne wakitoka juu ya bahari,
wote wa namna mbalimbali.
hakuna aliyefanana mwingine. Soma.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Danieli akasema, na hii ni Biblia tunasoma, si gazeti na si Qurani, maana Qurani ina chochote, na si Bhagavad Gita, ni Biblia tunasoma. Danieli anasema alipoona upepo kwa bahari kubwa, tena kwa kasi, tena kwa nguvu, akaona wanyama wakubwa wanne wakachomoka ndani ya bahari, wote wa namna mbalimbali. Na akasema hivi, wa kwanza alikuwa kama simba. Ningependa uelewe lugha ya unabii. Asemi ni simba, anasema ni kama simba. Kwa hivyo Danieli alipoangalia mnyama aliyeona wa karibu wa kufananisha naye, akasema ni mnyama gani mtumishi?
Simba.
Unajua ukisema koti yangu ni kama ya msomaji, ni kama, sio hiyo. Sio hiyo, ni kama, maana ni nyeusi kama ile, lakini sio hiyo. Mtumishi, watu waelewe.
Naam.
Anasema wa kwanza alikuwa kama simba, lakini
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
hiyo ndio ilikuwa tofauti. Alikuwa ni simba ambaye alikuwa na mabawa ya tai. Hakuna simba kama utawahi muona duniani. Tembea Tsavo, tembea sijui gani nyingine, tembea hii iko hapa sijui inaitwa Nairobi Park. Hautawahi kutana na simba mwenye mabawa. Kwa nini? Huu ni unabii. Kuna kitu ambacho Mungu anataka watu waelewe hapa. Maandiko yanasema wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa mawili kama ya tai. Alafu
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi,
alafu aya, Danieli anasema aliona yule simba akiinuliwa katika nchi,
akasimama juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
alafu naye akapewa moyo wa kibinadamu. Kwa sababu gani? Huyu si simba wa kawaida. Huyu ni unabii ambao Mungu anataka Wakaaji wa Migingo mpate kuelewa na usikuwe na wasiwasi, ndio tumeanza. Mungu anataka watu wapate kuelewa. Anasema alikuwa kama simba, bimaana sio simba. Kwa nini? Huu ni unabii. Mungu anazungumza kwa lugha ya mifano ili watu wapate kuelewa. Danieli akasema baada ya upepo wanyama wakachomoka. Wa kwanza alikuwa kama simba, alikuwa na mabawa mawili kama ya tai, na manyoya yake akafukuza manyoya, akainuliwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Alafu Danieli alipokuwa bado anashangaa na hiyo, anasema aliona kitu gani cha pili? Sawa mtumishi?
Na tazama, mnyama mwingine wa pili
Ndio. Akasema aliona tena mnyama mwingine wa pili kama dubu.
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Huyo dubu aliinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
alafu
Wakamwambia mnyama huyo hivi,
sikiliza ujumbe ambao dubu alipatiwa. Walimwambia nini?
inuka ule nyama tele.
Dubu akapatia ujumbe, akaambiwa dubu, inuka ule nyama tele. Danieli anashangaa, hii ni vitu gani? Hii ni vitu gani bwana naona hapa? Danieli bado anashangaa, akaona tena kitu gani? Sema.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Ndio. Mnyama mwingine kama chui, bana sio chui.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Alafu
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
alafu
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama mwingine mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
sawa, ndio, sawa, ndio, Alafu
Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
ndio, Alafu
Naye alikuwa na pembe 10.
kisha
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
ndio, alafu kisha alafu
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Danieli aliona vitu vya ajabu. Danieli alipokuwa kwa kitanda chake aliona vitu vya ajabu. Nimekwambia mahali ulipo, hebu jaribu kuangalia na ujaribu kutafakari ni nini kilikuwa kinapita katika mawazo ya Danieli. Wakati Danieli anaona wanyama hawa, yaani wakati anaona ni wanyama tena wako tofauti, anaona mwingine ni kama chui, ako na vichwa vinne na mabawa manne na anapewa mamlaka. Akiangalia anaona dubu ako na mbavu tatu za mifupa katika kichwa chake, na anaambia inuka ule nyama tele. Na akiangalia anaona mnyama mwingine wa kutisha ambaye hakufananisha na yoyote, maana hakusema ni chameleon ama lizard ama crocodile, anasema ni mnyama wa kutisha. Kwa nini? Alikuwa na miguu ya shaba, alikuwa na makucha ya shaba mtumishi, na alikuwa na meno ya chuma. Hakuna mnyama kama huyo kwa duniani. Kwa sababu gani? Huu ni unabii. Mungu alitaka watu wake wapate kuelewa jambo moja ambalo anafundisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Danieli anasema aliona. Unajua lazima tuweke kila kitu mahali pake mtumishi, ndipo tukianza kufundisha watu wasichanganyikiwe. Kitu cha kwanza, maana watu wake hata saa hii wanaona ni wanyama, lakini kama ukisoma Biblia na ukisoma unabii wa Biblia utaelewa, utaona kitu tofauti. Kwa nini? Mimi ninapoangalia sioni wanyama, hata mtumishi anapoangalia haoni wanyama, anaona vitu tofauti. Kwa nini? Tunaanza na kitu cha kwanza. Danieli anasema aliona upepo mkali, mwalimu wangu, aliona upepo ukivuma tena kwa kasi. Upepo huu unamaanisha nini? Maana hii ni unabii, kwa sababu kama mnyama huu ni wa kiunabii, basi hata upepo, hata maji, hata pembe, hata kila kitu kitakuwa ni kiunabii. Unasimamia nini? Soma Yeremia 49 mstari wake wa 35. Yeremia 49 mstari wa 35. Upepo unasimamia nini? Ninataka tuweke kitu mahali pake, kisha tuanze sasa kupasua mbarika. Barikiwa mtumishi, soma Yeremia 49 49 verses 35.
49:35.
Upepo unasimamia nini? Soma.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Mungu ndiye anasema, anasema nini?
tazama, nitauvumisha upinde wa Elamu ulio mkuu katika nguvu zao, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne
Hey. Aha. Sawa. Juu ya Elamu nitazileta pepo nne
toka pembe nne za mbinguni,
toka pepo nne pande nne za mbinguni. Na hii imekuwa echoed katika kitabu cha Ufunuo 7.
Pepo nne za mbinguni. Alafu anasema namna gani? Endelea mtumishi.
Nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikiria watu wa Elamu waliofukuzwa.
Sawa. Endelea. Sawa.
Nami nitawafaidisha watu wa Elamu mbele za adui zao na mbele za hao wanaotafuta roho zao, nami nitawaletea mabaya.
Ehe. Sawa. Mungu anasema nami nitawaletea mabaya.
Naam, hasira yangu kali, asema Bwana.
Hey. Ndio. Kwa hivyo upepo katika unabii, hata ukisoma Yeremia 25 kuanzia mstari wa 33 utapata kwamba upepo katika unabii unasimamia mabaya, unasimamia vita, upepo. Kwa hivyo Danieli anapoona upepo ukivuma juu ya bahari, hakuona upepo, ilikuwa ni vita iliyozuka juu ya bahari. Mtumishi, kuna vita itazuka juu ya bahari kweli?
Naam.
Hapana. Kwa nini? Maji pia ni kiunabii. Kivipi? Isaya 17 mstari wake wa 12. Tunaweka kila kitu mahali pake. Yaani saa hii ukisoma Biblia, hata saa hii ukiwa kwa nyumba, ukisoma Danieli 7:1, wakati Danieli aliona upepo, hapo tayari ushajua upepo ni vita. Kwa hivyo aliona vita. Lakini hiyo vita ilikuwa juu ya bahari. Aje haiingiani bado, haijaingia. Kwa nini? Bahari nayo kuna kitu inasimamia. Nini? Isaya 17 mstari wake wa 12, soma.
Aha, uvumi wa watu wengi
Ehe. Uvumi wa watu wengi.
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Mungu anasema uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Alafu ehe, nguruma za mataifa.
Aha, ngurumo ya mataifa wanaguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Kwa hivyo maji mengi, bahari kubwa inasimamia watu. Watumishi, upepo unasimamia vita, bahari ama maji inasimamia watu.
Naam.
Wanyama nao wanasimamia nini? Ndio tuanze safari yetu. Wanyama nao wanasimamia nini? Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Wanyama nao wanasimamia nini? Wanyama wanasimamia nini katika Bible prophecy? Mtumishi barikiwa, soma.
7:17 Danieli.
Hey.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Danieli akaambiwa wanyama hao wakubwa walio wanne kama vile unavyoona.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Oh, kwa hivyo wanyama si wanyama wa kawaida, ni wafalme. Na unajua wafalme wanasimamia ufalme. Kwa hivyo ni wafalme wanne watakaosimama duniani. Wanyama hawa ni wafalme watakaosimama duniani. Kuna kitu kimoja kimebaki. 18 mstari wake ni wa 10, kitabu cha Zaburi. Mabawa yanasimamia nini? Tunaweka kila kitu mahali pake, alafu tuanze safari yetu. Barikiwa sana. 18 Zaburi mstari wake ni wa 10. Mstari wake ni wa 10. Barikiwa mtumishi.
Akapanda juu ya kerubi akaruka.
Ehe.
Naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo.
Ndio. Kwa hivyo mabawa yanasimamia uharaka, wepesi, swiftness. Pia ukisoma Habakuki 1 mstari wake wa 6 mpaka 8 utapata hivyo. Mabawa yanasimamia wepesi, yanasimamia uharaka. Kwa hivyo maandiko yamesema wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaosimama katika dunia, watakaoondoka katika dunia. Tukianza na mnyama wa kwanza, ambao mnyama wa kwanza ni mnyama simba. Mnyama huyu simba analinganishwa na ufalme wa kichwa cha dhahabu, ama ufalme wa Wakalidayo, ufalme wa Wababeli. Kwa hivyo simba huyu anasimamia ufalme wa Wababeli. Kesho tunapoingia mtumishi, maana tushaangalia simba analinganishwa na ufalme wa Wababeli. Kesho tunapoingia tunakuja kuangalia tabia ambazo Babeli walikuwa nazo ambazo zinamchukiza Mungu wa mbinguni. Mungu ndio sababu anaambia watu watoke ndani ya utawala huu, watoke ndani ya Babeli, kwa sababu Babeli iko na vitu ambavyo ileta katika dunia ambavyo vinamuudhi Mungu akiwa mbinguni. Ndio sababu Mungu anasema namna gani? Andiko letu mtumishi 18 mstari wake ni 4, kitabu ni cha Ufunuo. Ndio maana Mungu anasema watu waondoke katika Babeli, katika mnyama huyu simba, mnyama huyu simba ambao ni utawala wa Babeli. Mungu anasema watu waondoke ndani yake kwa sababu gani? Soma mtumishi.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu,
Hey, ikisema nini? Hey, Mungu anasema watu wake tokeni ndani ya Babeli, tokeni kwake enyi watu wangu, na msije mkashiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
msipokee mapigo yake. Kwa nini?
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Andiko anasema dhambi zake zimefika hata mbinguni.
na Mungu ameukumbuka maovu yake.
Mungu anasema watu wake waondoke ndani ya Babeli. Jioni ya leo tunapoenda nyumbani, Kama umeketi tu, kwa heshima ya mbingu naomba tusimame ili tumalize kwa maombi. Kwa heshima ya mbingu. Kama umeketi inuka tu. Hata ikiwezekana mkikaribia hapa karibu itakuwa ni vizuri sana wapendwa. Karibuni tu ili tuweze kumaliza kwa maombi. Wale walio pale mbali, karibuni tu ili tuweze kumaliza kwa maombi. Mungu ni mwaminifu, anataka watu wake. Mtumishi, usichukue pikipiki usiende bwana. Yaani umesikiza ujumbe mpaka imefika mwisho unataka kuhakikisha pikipiki. Ninakusihi tu uweze kusimama ili tuweze kumaliza kwa maombi. Watumishi karibuni, karibuni kabisa. Kujeni hapa tumalize kwa maombi. Barikiweni sana. Wale watumishi wamekaa pale kwa giza. Barikiweni sana. Njooni tumalize kwa maombi. Nyinyi watu wazuri sana, Bwana anapenda. Tumalize kwa maombi tunapoenda nyumbani. Maana tumesikiza ujumbe kwa pamoja. Ni vizuri tena tukimaliza kwa ujumbe huu kwa pamoja, kwa njia ya maombi, ili Bwana apate kutawala mioyo yetu. Tunapoenda nyumbani apate kuwa pamoja nasi, atulinde, atuhifadhi, atukutanishe siku ya kesho. Na siku ya kesho tunakuja kuanzia hapo kuonyesha watu tabia ambazo Babeli ilileta katika dunia, na watu wengi wameingia katika giza la kiroho. Bwana akuwe pamoja nasi, atulinde, atuongoze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Tunakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuongoza. Tunakushukuru kwa sababu ya kutufundisha. Na tunakushukuru kwa sababu ya kulinda mkutano huu mpaka mahali tumefika. Bwana, tunakuomba mapenzi yako yapate kutendeka katika mkutano huu. Watoto wako wapate kusikia sauti yako, wapate kuelewa Babeli imeanguka, kama vile umeagiza katika malaika wa pili ukasema Babeli imeanguka. Kwa hivyo unataka watoto wako wapate kuondoka ndani ya Babeli. Bwana, tunakuomba jioni ya leo tunapoenda nyumbani, chochea mioyo yetu mahali popote tutakapokuwa, chochea nia zetu katika shughuli zote tutakazokuwa tunazifanya, ili Bwana tupate kukubali kweli yako na tusikubali kukua ndani ya Babeli, maana umetuagiza tutoke ndani ya Babeli. Bwana, kuwa pamoja na watumishi wako waliokuwa katika mkutano huu, wamesikiza sauti yako, wamefuatilia mpaka kipindi hiki. Jina lako litukuzwe. Hata watoto ambao wako hapa wanafuatilia ujumbe huu, Bwana nawakabidhi mikononi mwako, tembea pamoja nao, wahifadhi katika mbawa zako, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yao. Tunapoenda nyumbani jioni hii, kuwa pamoja na sisi, tuongoze, tuhifadhi. Ikiwa ni mapenzi yako tukutane kesho kwa ajili ya kuendelea kusikiza ujumbe wako, mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba mpaka na hata kuamini. Amen.
Amina.
Ubarikiwe sana, tukutane siku ya kesho.
Barikiwa baba. Barikiwa baba. Nilipiga simu
Hii simu unajua kuna venye inazimwa.
siweke ringtone.
Hapa umedi? Hapana, bado. Finish.
Finish.